Yo, mambo vipi? Kama kawaida ya kaka wananiita Atman. Leo nipo katika party nyingine. Sasa leo katika event niliyokuja hapa nili expect kila kitu kitaanza mapema kabisa, yani I mean mchana na asubuhi sijui mchana na mapema kabisa, lakini mpaka dakika hii mambo ni bado, na kwa ninavyoona mambo yataenda mpaka night. Sasa kwa situation kama hii, mfano nimekuja sehemu, mfano mimi leo nimekuja na lens ya 18-135, yani 18-135. Hii lens ya wide ambayo hairuhusu mwanga mwingi, sio lens ya mwanga mwingi, hii ni lens ya kawaida. Lens sio lens ya low light namaanisha. Sasa kwa event kama hii yoyote ambao unahisi itakamata mpaka usiku, inabidi uwe na lens ya low light. Nitakutajia lenzi za low light tano ambazo ni nzuri kwa kuzitumia kwa ajili ya picha na kwa ajili ya video yako. Lenzi ya kwanza nzuri kwa kuitumia ni 18-35 ambayo ni ya 1.8 focal length, yani focus yake ni 1.8. Hiyo ni hata kwa low light unapata kitu kizuri. Lenzi ya pili ni 35 mm. Hii 35 mm inawasaidia kwa wale photographers, kwa wale videographer, kwa sababu utavotumia lens hii utapata wide shots nzuri, na pia kama utahitaji close up pia utaipata nzuri, lakini itabidi usogee, lakini wide utazipata nzuri za kutosha, haijalishi upo sehemu gani. Lens ya tatu ambayo naweza nikakutajia ni nzuri kwa kuitumia katika situation kama hii ni lens ya 50 mm. Wengi wanaitumia sana hii lens ya 50 mm ambazo zipo za 1.4 focal length na pia ipo ya 1.8 focal length, ni nzuri sana. Pia nyingine kwa ajili ya hii ni kwa ajili ya portraits, yani picha za kupata focus nzuri na blur, lakini hii ni zoom lens ya mbali kidogo, ni 70-200, zinakuwaga za zebra mara nyingi. Ni lenzi nzuri sana. Pia lenzi nyingine ya tano naweza nikakutajia au nikaipendekeza uitumie ni lenzi ya ipi sijaitaja. Pia kuna lenzi ya 18-105, focal length yake ni 1.8. Hii sana sana kwenye zile kamera kubwa ndo zinatumia lenzi kama hizi. Hizo ndo lenzi tano ambazo naweza kukutajia ni nzuri kwa ajili ya low light, haijalishi upo katika eneo gani, unaweza kufanya kitu kizuri. Mfano leo location yetu kama mnavyoiona hapa ipo vizuri kabisa, lakini ikishafika night lights zitakuwa kawaida tu, so light nyingi, na mimi pia sijabeba taa, kwa hiyo nitapambania mambo yataenda fresh. Yo, thanks so much for your time. My name is Atman. Leo nimekutajia lenzi tano kali. Nyuma ya kamera pale director yangu mkali wanamuita Ricky. Director Ricky, Mr. Love Point.